Hili ni tukio la ajali ya moto ambapo nyumba moja ya kuishi huko Ngara, eneo la Kabanga, iliwaka moto na kuteketea pamoja na kusababisha vifo vya watu wanne. Ni kwamba tukio hili limetokea usiku wa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2019 majira ya usiku, na ilipofika majira ya saa 1 ndipo madhara haya yalipogundulika. Tukio hili limetokea katika kitongoji cha Mchanya, kijiji cha Malukukumbo, wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga. Nyumba iliyoteketea na kuwaka moto ni mali ya Abubakari Ramadhani mwenye umri wa miaka 41. Huyu kazi yake ni dereva, na kwamba alikuwa anaishi katika familia hiyo na watoto wake pamoja na mke wake. Marehemu waliogundulika kufariki katika ajali hii ya moto ni pamoja na yeye mwenyewe mwenye mmiliki wa nyumba hiyo Abubakari Ramadhani Sudi, miaka 41, dereva kama nilivyoeleza hapo mwanzo, na mkazi wa hapo Kabanga. Marehemu mwingine ni mtoto wake mwenye umri wa miaka 4. Huyu ametambuliwa kwa jina la Zamrat Abubakari mwenye miaka 4, ni mtoto Mariam binti Abubakari, huyu ana miaka 7, ni mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Kabanga. Na marehemu wa mwisho ambaye alikuwa ni mama mwenye nyumba, huyu amefariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Murukwanza. Yeye ametambuliwa kwa jina la Suzi, mke wa Bakari, ana miaka 36, ni mkazi wa kijiji hicho hicho cha Mrukukumbo. Majeruhi katika ajali hii ni mmoja ambaye ni Ashraf Abubakari, ana miaka 5. Huyu bado mpaka sasa hivi amelazwa katika hospitali ya Murukwanza, lakini hali yake sio nzuri, bado ni mbaya, na kutokana na madhara ya moto yaliyosababisha moshi mkali uliojaa ambayo inasemekana umejaa ndani ya mapafu, bado anaendelea kupatiwa matibabu. Bado chanzo cha halisi cha ajali hii hakijafahamika, tunaendelea na uchunguzi, na hii ni kutokana na sababu kwamba usiku wa kuamkia tukio hili na mji wa Kabanga wote ulikuwa gizani na umeme ulikuwa umekatika. Kwa hiyo, na kwa sababu mashuhuda ambao wangeweza kutupa ushahidi ni marehemu, na wakati hata mke wa mwenye nyumba anajaribu kuokolewa naye alikuwa katika hali ya mahututi, hakuweza kuongea chochote. Kwa ilikuwa ni vigumu kupata maelezo ya chanzo hasa